Mimi ina maana kubwa sana kwa sababu kama mtendaji mkuu naelewa kwamba kiu ilikuwa kubwa sana kwa wanamsimbazi, lakini pia kwa Watanzania kuona kwamba klabu kubwa kutoka Tanzania inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na nimefurahi kwa sababu sio tu kwamba tumeshinda pointi tatu muhimu, lakini vile vile mpaka sasa tumepata kuongoza kundi letu.
Mimi nilikuwa uwanjani na wewe, pengine kwa mtu ambaye hajakuwa uwanjani na wewe hajapata nafasi ya kuona. Hawa, kimbia, Ateba, nenda, kaba huyo. Nini kilikuwa kinakupelekea vile?
Ni excitement kwa sababu tunafahamu kwamba matarajio ya ofisi yetu kama waendeshaji na watendaji wa ofisi ni kuona timu ina mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi mojawapo ya mafanikio ambayo najivunia ni kwa sababu ni kuwapa motisha vijana wetu, lakini vile vile kwa sababu tayari tuna benchi kubwa la ufundi ambalo linakidhi ubora, na kama management kazi yetu ni kuandaa mazingira wezeshi. Kwa hiyo kwangu mimi ushangiliaji wangu ulikuwa unaendana na kuzingatia kwamba kabla hata ya kuwa afisa mtendaji pia ni shabiki mkubwa namba moja wa klabu yetu. Kwenu wana Simba wote na wana Msimbazi, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kuiunga klabu yetu mkono, na pia tunawatakia kila laheri katika mwaka huu mpya. Tunaamini kwamba utakuwa ni mwaka wa mafanikio sio tu katika ligi kuu ya Tanzania bali katika mashindano ya kimataifa. Safari ndio kwanza imeanza, kaeni tayari. Ubwela, ubwela, ubaya ubwela. Nawatakia wana Msimbazi wote Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kila laheri katika mechi zinazofuata. Ubaya ubwela.